Kwa maeneo mengine ambayo tuna watumishi wa mkataba au ndio ambao wameleta hiyo changamoto ambao wako polisi.
Okay, na
Ya mkoa wa Iringa haina huduma ya kibingwa katika maeneo ya magonjwa ya mfumo wa mkojo, magonjwa ya masikio, pua na koo, nusu kaputi, mifupa pamoja na magonjwa ya afya ya akili. Hii inatokana na hospitali kutokuwa na madaktari bingwa katika maeneo haya. Utatuzi wa changamoto.
Kwenye hilo sina hakika sana, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kubwa of course wao walikuwa wana dawa hawazi kuzichukua, kwa maana kubwa waliokuwa wanalifanya ni fedha. Yaani kuna chain kwa maana ya wamepata, yani wanakuwa wamepatana, huyu ambaye yuko wakala anakusanya fedha lakini ana connection na huyu anayetoa dawa kwa huku, kwamba huyu anatoa dawa anampa kama kawaida, isipokuwa fedha ile haijaingia kwenye mifuko ya serikali, kwa maana wanazi hold pembeni, wana akaunti zao fake, baadaye wanaenda kugawana. Kwa hiyo dawa kama dawa anatoa kama kawaida kwa wagonjwa, lakini ile fedha sisi hatuipati. Yes.
na hao watu ambao wanatumia ni kwamba au wahusika wote kwanza zifanywe mahesabu yote ambayo fedha hizo za upotevu wa pesa umefanyika wazilipe.
Ndio.
Baada ya kuzilipa, na hao ambao ni wakala ambao wanazipokea hizo pesa, kwanza akaunti zao kwanza zisimamishwe,
Ndio. Ndio.
na baada ya kulipa maana ya kumaliza hayo, basi naagiza kwamba wachukuliwe hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria zilizopo, na wasipewe tena katika hospitali yoyote ile Tanzania hii mikataba ya kufanya kazi katika hospitali zetu.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Waziri.
Na wanaosubiri
Kwa hiyo
Kwa hiyo pia kwenye changamoto ya staff, mpaka sasa hivi kwenye idara yetu staff ambao tunashughulika direct na wazee niko mimi.
Kwenye hilo sina hakika sana, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kubwa of course wao walikuwa wana dawa hawazi kuzichukua, kwa maana kubwa waliokuwa wanalifanya ni fedha. Yaani kuna chain kwa maana ya wamepata, yani wanakuwa wamepatana, huyu ambaye yuko wakala anakusanya fedha lakini ana connection na huyu anayetoa dawa kwa huku, kwamba huyu anatoa dawa anampa kama kawaida, isipokuwa fedha ile haijaingia kwenye mifuko ya serikali, kwa maana wanazi hold pembeni, wana akaunti zao fake, baadaye wanaenda kugawana. Kwa hiyo dawa kama dawa anatoa kama kawaida kwa wagonjwa, lakini ile fedha sisi hatuipati. Yes.
na hao watu ambao wanatumia.
Kwa huduma tunazowapa. Ndio.
Labda kwa nyongeza kwa hapo, pamoja na hizo huduma ambazo tunaendelea kuzitoa kwa
kwa njia ya kawaida. Vifo vilivyotokana na uzazi kwa kipindi chote ni 11.